Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Na tupate faida ndugu zangu katika hadithi aliyopokea Bibi Aisha radhiallahu anha. Anasimulia Bibi Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani amesema, idha naasa ahadukum wa huwa yusalli, pindi atakapokuwa anasinzia mmoja wenu hali ya kuwa anaswali, falyarkudi, basi na alale, hatta yadhhab anhu naumu, mpaka usingizi uondoke. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, idha salla wa huwa naisu, akiwa anasali hali ya kuwa anasinzia, la yadiri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubu nafsahu, hawezi kujua, huenda yeye akawa anaomba dua, fayasubu nafsahu, akawa anajiapiza mwenyewe, anaiapiza nafsi yake. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi inatufundisha kuwa pindi ukiwa na usingizi ama ukiwa unasinzia, basi acha kuswali kwanza ama kuomba dua, acha mpaka usingizi uondoke. Baada ya hapo ndio uje uswali ama uombe dua, usije ukafanya kitu ambacho hakikubaliki ama ukajiombea maovu mwenyewe au ukatukana na au jambo lolote baya ambalo unaweza ukalifanya katika hali kama hiyo kuwa uko ndani ya usingizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.